Wapo, lakini unajua kuandaliwa ni jambo la kwanza na kuonesha uwezo ni jambo la pili. Ukiangalia wachezaji ambao wamepita kwenye chini ya TFF kwa muda kwenye timu za vijana ambao zinasimamiwa na TFF moja kwa moja na mkurugenzi wa michezo TD Oscar Milambo, ni wengi, lakini ambao wana mwendelezo mzuri wa viwango vyao ni wachache, na ndio maana bado wachezaji wanaonekana kuwa ni lulu kwenye taifa letu. Mwaka 2019 ilifanyika michuano ya AFCON Under 17 hapa nyumbani Tanzania. Kwenye ile michuano, miongoni mwa wachezaji ambao sisi of course hatukufanya vizuri kama waandaaji, lakini miongoni mwa washambuliaji ambao walifanya vizuri ni Kelvin John.
Mbappe.
Ambaye kutoka 19 ile kuja mpaka leo ni miaka mingapi? Kuna miaka 5 eh? Twashumu alikuwa na miaka 17. Au Twashumu alikuwa na miaka 16.
Ya, hapa alikuwa chini hapo.
Chini ya hapo.
Ilikuwa under 17.
Kwa alikuwa na 15.
Alikuwa chini hapo. Je, ni nyie fikirie unanilio tu.
Sasa mimi nataka kuashumu sawa.
Pokeeni, alikuwa chini hapo.
Basi tufanye alikuwa 15.
Alikuwa chini hapo.
Twashumu alikuwa na 15.
Kwa sababu nyuma pia amesha kucheza michuano ya vijana ya mtandao mmoja wa simu na kinywaji pia. Huko nyuma.
Kwa tufanye ilikuwa ni 10 na tukadirie.
Kwa hiyo ya nyuma akala kwa wachezaji akiwa na miaka 13, 14, hiyo michuano ya nyuma.
Kwamba ni 15.
Kuna moja ya kinywaji, moja ya mitandao. Ni michuano maarufu sana kitokea ile mela huko yeye.
Sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sasa Twashumu tu alikuwa na miaka 15. Maana yake sasa hivi atakuwa na miaka 20.
20.
Kwa uwezo ambao alionyesha kipindi kile, kama angeendelea kuonesha kwenye level ile ile mpaka sasa, maana yake sasa hivi tulikuwa tunamzungumza kama mchezaji ambaye ana uwezo wa kuvaa viatu vya Samatta bila kuwa na wasiwasi. Na 2019 kwenye AFCON tulienda naye kwa ajili ya kumpa experience. Na kwa bahati nzuri, baada ile michuano ya Under 17 2019 kumalizika, alipita pia kwenye vyuo mbalimbali vya mpira. Alienda pale Leicester City, Uingereza pale, akakaa akafanya vizuri, baadaye kaenda KRC Genk kwenye academy, akaanza kucheza timu ya wakubwa ya Genk pale Ubelgiji.
Leicester kule na alifanya vizuri.
Sasa hivi yuko Denmark.